Majaribu ya imani siku zote hayahusiani na mambo ya dhambi, hayanaga mambo ya dhambi dhambi, yani unajaribiwa kwenye dhambi dhambi. Dhambi tamaa yako mwenyewe, sio Mungu. Mungu hawezi kukupeleka kwenye dhambi ya kujaribu. Kwa hiyo sio kaniambia najaribiwa imani yangu kwa sababu eti sketi imepita hapa. Sikiliza, kadada kamepita na sketi hapa, afu mwanaume anahangaika anasema shindwa, shindwa jaribu la imani, shindwa jaribu la hilo. Sio jaribu la imani, wewe ni tamaa yako tu. Ukiangalia ukawaka tamaa ni wewe mwenyewe, hapo sio Mungu. Soma hiyo.
Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe.
Kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe,
mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi. Na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti.
Mauti. Umeona? Majaribu ya imani sio majaribu ya dhambi. Sio kasema nimejaribiwa leo kidogo nimpige mtu kichwa. Kwenye majaribu ya imani hayahusishi dhambi. Majaribu ya imani ni unapimwa imani yako juu ya Mungu wako unayemwabudu aliye hai. Sasa hichi chanzo cha majaribu ya imani, kwa kila mtu aliyeokoka lazima apitie majaribu ya imani, kwa sababu majaribu haya yanakupeleka ngazi nyingine. Alafu majaribu haya huwa kuna furaha ya Roho Mtakatifu inaruhusiwa yani inakuwa ndani ya moyo wako. Yani jaribu linakuja alafu unasikia raha. Wangapi washapataga hivi kichwa namna hii? Yani anasikia jaribu lakini anasikia raha. Petro wa kwanza 4:12 anasema, wapenzi, sione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu kama kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini usoma Petro wa kwanza 1:6 na 7 anasema, nafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipotayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto. Yaani dhahabu ili itoke safi inaingizwa kwenye moto. Lakini anasema hivi, kwa hiyo hujaribiwa kwa moto kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo ni wakati mwingine unajaribiwa kama dhahabu inapitishwa kwenye moto. Lakini dhahabu inapopitishwa kwenye moto lengo lake ni nini? Iwe safi. Kwa hiyo majaribu yako unapopitia ile imani ni wewe ili uwe chombo kisafi cha Mungu. Sema amina kama unanielewa.